Naitwa Abdalla Hamisi Nandonde, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Songwe, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe, katibu mwenezi, katibu tawala mkoa, kamati ya ulinzi na usalama mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, mwakilishi wa msemaji mkuu wa serikali, makatibu tawala wasaidizi mkoa, wakurugenzi wa halmashauri, wataalamu kutoka taasisi za umma ndani ya mkoa, wataalamu kutoka ofisi ya msemaji mkuu wa serikali, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na bwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, halmashauri ya wilaya ya Mbozi ina ukubwa wa kilomita za mraba 3404. Wilaya ina jumla ya wakazi 510,599, ambapo kati yao 241,636 ni wanaume na 268,936 ni wanawake. Na shughuli kuu za uchumi zinajumuisha kilimo, ufugaji, biashara, uchimbaji mdogo wa madini ya marumaru, chokaa, makaa ya mawe na udongo unaotumika kwa ajili ya utengenezaji wa saruji. Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana siku ya leo tukiwa na afya njema na kuwa tayari kuwafikishia wananchi wetu taarifa ya mafanikio ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu waandishi wa habari, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka mitatu imepata mafanikio makubwa sana katika eneo la utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mafanikio haya yanatokana na azma ya Mheshimiwa Rais kutaka kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Ndugu waandishi wa habari, kwa kipindi cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, halmashauri ya Mbozi imepokea jumla ya shilingi bilioni 30,911,000 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, ambapo fedha hizi zimeelekezwa katika sekta zifuatazo. Elimu msingi. Ndugu waandishi wa habari, kwa kipindi cha miaka mitatu halmashauri ya Mbozi imepokea jumla ya shilingi bilioni 3,284 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya elimu msingi, ambapo tumefanikiwa kukamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa 73 ikiwemo 67 vya kawaida na 6 vya elimu ya mfano katika shule za msingi 20. Lakini wakati serikali ya Mheshimiwa Rais Samia inaingia madarakani kulikuwa na shule 179 na sasa kuna shule 186 za msingi, sawa na ongezeko la shule 7 zikiwemo shule mbili za mfano za Dr. Samia na Mlonga. Ndugu waandishi wa habari, elimu sekondari. Katika kipindi cha miaka mitatu halmashauri ya wilaya ya Mbozi imepokea jumla ya shilingi bilioni 6,758 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya elimu sekondari. Katika kipindi hicho tumefanikiwa kujenga madarasa 246, maabara 26, maktaba 6, majengo ya tehama 6, majengo ya utawala 6 na nyumba za watumishi 6. Na wakati serikali ya Mheshimiwa Samia ilikuwa inaingia madarakani tulikuwa na shule za sekondari 45 za serikali na sasa hivi tuna shule 52 za serikali. Kuna ongezeko la shule 7. Katika sekta ya afya, ndugu waandishi wa habari, ndani ya kipindi cha miaka mitatu halmashauri ya wilaya ya Mbozi imepokea jumla ya shilingi bilioni 4,922 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya afya. Fedha hizi zimetumika kuendeleza ujenzi wa vituo vinne vya afya ambapo ni Hezia, Itaka, Ndolezi na Nambinzo. Wakati serikali ya Mheshimiwa Samia inaingia madarakani tulikuwa na zahanati 76 na sasa hivi tuna zahanati 90, na tulikuwa na vituo vya afya vinne na sasa tuna vituo vya afya vinane, sawa na ongezeko la asilimia 100. Lakini pia hela za vifaa tiba na madawa tumepata bilioni 1.2 na milioni 900 kwa ajili ya ukarabati wa hospitali kongwe ya wilaya yetu ya Mbozi. Ndugu waandishi wa habari, katika sekta ya maendeleo ya jamii, katika kipindi hiki cha miaka mitatu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, halmashauri imefanikiwa kukopesha bilioni 1 na milioni 315 kwa vikundi 172 vikiwemo 45 vya vijana, 106 vya wanawake na 21 vya watu wenye ulemavu. Sekta ya utawala na utumishi. Ndugu waandishi wa habari, halmashauri ya wilaya ya Mbozi imefanikiwa kuajiri watumishi wapya 410 na kuwapandisha vyeo watumishi 3211 na kubadilisha miundo watumishi 182. Lakini pia tumepokea fedha bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utawala, lakini pia watumishi wa sekta ya kilimo wamepatiwa pikipiki 92 ambazo zimetolewa na serikali ya Mama Samia. Ndugu waandishi wa habari, eneo la ukusanyaji wa mapato. Halmashauri ya wilaya ya Mbozi mwaka 2021/22 ilikuwa inakusanya bilioni 2.7 na 23/24 na imefikia ukusanyaji wa bilioni 4.3 sawa na ongezeko la asilimia 59. Katika sekta ya kilimo, ndugu waandishi wa habari, katika kipindi cha uongozi wa Mama Samia serikali imefanya mapinduzi makubwa katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, ambapo halmashauri imeweza kusajili wakulima 93,178 kwenye mfumo wa mbolea za ruzuku.
Kabla serikali haijaingia madarakani Mama Samia, mbolea ilikuwa inauzwa 130,000, lakini sasa hivi imeshuka mpaka shilingi 76,200, ambapo hali hii imepelekea ongezeko la uzalishaji wa mahindi kutoka tani 185,310 mpaka tani 253,626, sawa na ongezeko la tani 68,616. Ndugu waandishi wa habari, asanteni kwa kunisikiliza.